Jana tulikuwa na kikao kikubwa sana makao makuu, lakini mada kubwa sana kwenye kikao ilikuwa ni kuhusiana hasa na idara yetu. Ilivyo ni kwamba idara yetu inaonekana inalegalega sana. Tunapata kila kitu lakini hakuna kinachofanyika. Waziri aliongea sana, IGP alijitahidi kujitetea, lakini wapi, ilibidi hata baadaye na mimi anigeukie. Nilijitetea, lakini ukweli uko pale pale. Sasa hivi hali ni mbaya sana. Huo ndio ukweli wa mambo. Kumbukeni kwamba nyie serikali imeinvest kwenu, mmesomeshwa kwa gharama kubwa sana na kila kitu tunakipata. Sasa tatizo liko wapi? Hapa ndo kwenye matatizo. Madawa ya kulevya yanaingia kiholela. Watu sasa hivi yani kumeshaharibika. Yani taifa hili tunakoelekea ni kwamba baadaye tutakuwa na taifa la vichaa. Ukienda sijui maeneo gani huko Manzese, ukienda Tandika, ukienda Buguruni, wapi, vijana wanakuwa wanaita wenyewe mdondo kabisa. Huu ni kweli, taifa litakuwa na vijana vichaa tu. Sasa idara inayoangaliwa ni idara yetu, hatufanyi kazi. Sasa nashindwa kuelewa tatizo liko wapi, eh? Mimi ni msemaji tu, lakini watendaji ni nyie. Huu ndio ukweli wa mambo. Licha tu ya kwamba mmepelekwa nje sio mara moja, mara mbili, mara tatu nyie hapa kama wakuu wa idara, lakini kumbukeni siku ile mnatoa viapo mbele ya rais, mimi nilikuwepo, mliapa. Sasa tunakoelekea ni wapi? Hiki ndo kiapo mlichokiapa kweli? Siwezi kukubali upuuzi. Mimi siwezi kwenda chini peke yangu. Kumbukeni kabla sijaenda, nyie tayari mtakuwa mmeenda chini. Sasa ni vipi? Nahitaji tufanye kazi. Mnanielewa vizuri? Nachohitaji ni kazi. IGP kanipa wiki moja tu, anahitaji ripoti, tena ripoti maalum kutoka kwangu. Bila nyie mimi siwezi kutoa ripoti yoyote. Nitaitolea wapi? Wewe wiki ya pili hujanipa ripoti ya aina yoyote. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini hapa. Napowatumeni kazi huwa nawafuatini nyuma na kuja nyuma na kufuatieni. Kwa hiyo hawezi kunidanganya mtu hapa. Na nishakwambieni siku zote usichanganye urafiki na kazi. Mnaweza mkaendelea.
Vipi, mbona unaamka mapema namna hiyo?
Naenda mazoezini saa hizi.
Eh, hata kama askari mwenzangu, hayo matatizo mengine unajitafutia mwenyewe.
Ah, wewe si mvivu bwana, endelea kulala.
Ndiyo, nakuja mimi nilale na usinisumbue.
Bosi, huwezi kuamini kilichotokea. Mzigo umepotea. Modric kakamatwa na polisi.
Mzigo umepotea vipi?
Bosi, wakati Modric anatukabidhi mzigo ndipo alipojitokeza akatuvamia.
Hivi wewe unavyofikiria mna akili nyinyi? Ni pesa ngapi ambazo mmepoteza? Nisikilize. Usiniletee masiara. Nitakuharibu. Nataka mzigo wangu uje hapa. Nataka mzigo wangu uje hapa. Ondoka!
Angalia sana maji ya moto haya.
Wewe si polisi wewe.
Wewe. Wewe. Maji haya.
Vanilla mdogo wangu, kila siku nakukataza mambo haya ya kupigana na majambazi, utakufa mdogo wangu, eh? Hebu angalia unavyoumia namna hii. Au ndio kuniacha peke yangu? Unajua kabisa baba alifariki kwa ajili ya nini? Haya mambo ya kupigana na majambazi. Na wewe bado unaendelea. Shauri yako.
Ni kweli dadangu. Lakini kumbuka marehemu baba alikufa kwa sababu alikuwa anatafuta haki iko wapi? Alikuwa anatafuta wahalifu. Ni ahadi ambayo nimeweka toka moyoni. Lazima alipoishia baba, mimi nitaendelea na nahakikisha nitapamaliza.
Hivi unataka kupigana na majambazi unawaweza wewe? Wewe unajua majambazi walivyokuwa na mbinu nyingi. Mwili wenyewe uko wapi mdogo wangu unataka kupigana? Kwanza sasa hivi jeshi langu lishakuwa kubwa. Nataka nikufungulie sehemu yako uiendeleze mwenyewe. Hiyo kazi achana nayo. Mimi sitaki kabisa.
Usijali kwa hilo dadangu. Najua unaongea hivyo kwa sababu ya mapenzi yako kwangu, lakini haitawezekana kirahisi kama unavyofikiria sana. Ni ahadi ambayo nimeiweka na nishia hapa nitaitumikia taifa kadri ya uwezo wangu.
Nataka kuongeza cheo.
Hapana Sara, ni kazi ambayo naipenda na uzalendo pia.
Shauri yako. Najua sasa hivi naifanya wewe ndio unajua haki. Wewe ndio kila kitu, na watakuwa mwaka huu shauri yako. Kila siku ugomvi, kila siku ugomvi. Lakini kama ukijua majambazi hawapiganiki wale.
Hapo kama pamevimba sana.
Ukipata matatizo huko mengine, shauri yako. Maana kila siku mimi na kazi kupiga makelele, kila siku mimi nakwambia mambo hayafai mdogo wangu. Wewe mwenyewe mwili wenyewe uko wapi hapo?
Hata kama, lakini ninachokitaka lazima kitimie. Sawa. Hapo angalia maji, unaona kama vile yamekuwa baridi sana au? Unaweza kutuambia unaitwa nani? Unaitwa nani?
Modric,
Mudrik. Mudrik. Sisi hatuna shida na wewe sana. Shida yetu kubwa ni nani kiongozi wenu katika biashara hii? Hivi unafikiri humu unaweza kutoka kirahisi? Ili uweze kutoka humu na kuwa huru, tunataka kumjua ni nani ambaye anakutuma biashara hizi. Unataka kujitia matatizoni, si ndio?
Afande, tumgonge kidogo na tulainishe nyama zake, maana analeta kiburi.
Muda wake bado. Huyu atasema tu.
mnajidanganya.
Unapozidi kuwa jeuri ndio azidi kujitia matatizoni. Na tunapokuwa hivi, si kana kwamba hatuwezi kufanya chochote kile, ila kwa sababu tuna shida na bosi wako. Ni nani ambaye mkuu wa biashara hii? Mnafahamu kama mnafanya biashara ya haramu, madawa ya kulevya.
Hivyo mwanamke unaojiita polisi, haujaona makosa yote ya kuyafanya katika dunia hii mpaka ufanye kosa la kunifunga mimi hizi?
Unafikiri tunafanya mchezo, si ndio?
Unajua watu unaocheza nao? Huna jibu. Sasa basi, mtandao unaocheza nao ni mkubwa sana, na nakuona unavyohangaika kama kifaranga kilichomisi mama yake.
Bado inaonyesha kwamba haujui mahali gani ulipo. Hii ni jeshi la polisi na si la mchezo kama uzaniavyo.
Iwe jeshi la polisi, iwe jeshi la nini, hainihusu.
Nimeshakwambia toka mwanzo, hapa hatufanyi mchezo.
You are talking rubbish, Madam Police Officer. So, do you want to know who is the mastermind? Kifo kinakukaribia.
Ila nitakwambia kitu kimoja. Nitahakikisha wote nawafikisha ndani ya mikono ya dola. Na mkota mchezo mtafia jela.
Wewe naye sasa jana vipi rafiki yangu nakutokea majanga nini afu unashindwa kuja kutuambia sisi wanao maskani hapa nini kila siku na tunakaa wote. Si matatizo mengine ya ajabu unaleta.
Sasa mwanangu, si ndo nimeibuka skani nini niwape michongo nyie?
Ah, tupe mikasa basi.
Unajua nini mwanangu?
Eh.
Jana nikachukua skani kule.
Eh.
Tunagawana na bigi mchongo ule.
Yeah.
Tumegawana, tumegawana, tumegawana kama kawaida.
Mambo yetu design mpango mzima, tupe hela zake.
Tumegawana, tumegawana, si akajitera mwela.
Eh.
Kajitera mwanangu kaingia akatuvurugia mwanangu. Si kile kidemu kile chembamba cheupe hivi kile.
Yupi? Sio kile kidada kile.
Eh.
Afu mmoja nakitamani kishenzi kile pale rafiki yangu. Yule mmoja namtamani kichizi yani.
Ah, ila kwa sababu tulikuwa tushamaliza.
Complain.
Alileta complain.
Ah.
Tulimvuruga vibaya vibaya. Basi hasira zote nilikimalizia jana.
Ah, sister vipi sister vipi? Hao wenyewe hao. Mimi si hatupo wengine. Hao wenyewe ndio wanahusika. Hao kazi zao wenyewe hao. Na nakwambia kabisa hao mengine majanga kabisa, tusileteane moto hivyo dadangu. Malizana naye mwenyewe, uongo babu.
Hata tumjui yani.
Moto dadangu. Dadangu moto.
Mmenizalilisha, mmenivunjia heshima na hadhi yangu. Unaweza ukaniambia sababu ya kunileta hapa?
Mr. Don, sisi huwa hatubahatishi kazi zetu. Unatuhumiwa kwa usambazaji wa madawa ya kulevya.
Unatumiwa kwa kusambaza madawa ya kulevya. Una ushahidi gani?
Tuna uthibitisho na ushahidi tunao wa kutosha. Kwa kuhakikishia hilo, Afande Stewart,
Naam afande.
unaweza kuniambia unamfahamu wewe?
Tamjulia wapi huyu mimi? Simjui mimi huyu.
Kijana huyu aliyepo mbele yako unamfahamu
Naam. Ndio.
kama nani?
Mr. Don.
Kwa kuthibitishia na nifahamu, naweza kutumia nafasi hii kuthibitisha kwamba mimi nahusika na madawa ya kulevya. Nani asimjua tajiri katika hii dunia? Nani asimjua Don King? Nani asimjua Bill Gates? Nani asimjua mimi? Taasisi gani na serikali gani sionijua mimi?
Hatuna muda wa kubishana sana. Kuanzia sasa tutakuweka ndani mpaka upelelezi utakapokamilika.
Mnajisumbua. Mnajisumbua sana nyinyi. Mnatonga maji kwenye kinu. Pole sana.
Hatuna muda wa kujibishana sana, ila kuanzia sasa tutakuweka ndani mpaka upelelezi utakapokamilika. Afande Stewart, rudisha.
Naam afande.
Ila kai kupika chakula eh?
Sasa najua weekend tupo wote. Kwa lazima afanye hivyo. Flora ninataka mwanzo mwisho leo. Yaani nipo nyumbani tu, unajua na enjoy. Na muda sana sijashinda huko. What?
Chakula kiujua kina chumvi.
Lakini chumvi. I'm not. Mbona hamna chumvi kabisa?
Unajua kaniuze. Olisi! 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 Olisi!
Ndio sister.
Mbona chakula leo hujaweka chumvi kabisa?
Samahani bwana, niliweka labda imepungua
Next time inabidi uwe makini.
Hamna shida.
Usitufanyie hivi tena.
Mkate chumvi haraka. Nilivyokuwa na njaa.
Mpaka pozi limeisha.
Vipi, mbona unashikilia mti?
Kwa sababu tumekosea dada, naomba unisamehe.
Wasalimie.
Alafu sio kaida yake, inawezekana hakapitiwa. Usijua.
Sio wapi bwana unamtetea eh?
Hamna, mimi ni binadamu pia.
Niambie.
Na enjoy sana ninaposhinda nyumbani.
Nataka leo tukae tupige stori, kuna issue nataka nikwambie. Najua leo uko weekend.
Wow. Naisubiri kwa hamu sana. Sasa hata sasa hivi ongea.
Sasa hivi tunakula. Tumaliza kula, tutaanza kupiga stori zetu. Kwanza nataka tukalale.
Mambo sawa. Sabrina baby. Ndio afande. Sasa afande, itakuwaje? Si unajua leo ni siku yangu ya mapumziko? Sawa, lakini leo siku yangu ya kupumzika afande. Leo ni weekend yangu.
Hata kama ina maana hamna mtu mwingine anaweza kufanya kazi hiyo mpaka mimi tu. Okay. Takuja. Vipi? Ah. Siku ishaharibika tayari. Natakiwa kazini muda huu.
Yaani wewe kila siku kazini, kila siku kazini, nimekuchoka mdogo wangu. Leo ni siku ya Jumapili, tangia lini kazi zako wewe Jumapili ukaenda kazini? Eh? Mnavyofanya sio vizuri. Huyo bosi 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 au kuna kitu anakitaka kutoka kwako, si ndio eh? Kazi gani? Kwanza mimi tangu baba hajafariki mimi nilikuwa nakwambia mdogo wangu usikubali kazi ya upolisi. Mimi mweza kufanya biashara hela inaingia tu sasa hivi. Nikikaa hivi na starehe lakini hela inaingia. Unaona unavyozidi kunenepeana. Wewe kila siku kazi, kila siku kazi, nimechoka. Muda gani tutakaa mimi na yeye tutapiga story? Ah, mtoka kwanza.
Sawa, lakini sijua kazi za watu, kazi za serikali hizi Sala.
Hata kama kazi za watu kitu gani? Ndio hamna mapumziko. Kwani umekuwa punda wewe?
Okay, fine. Acha mimi niwahi.
Ndio nenda.
Afande, nataka nifahamu. Sikukosea. Sikukosea kabisa niliposema kwamba huwa naongea na nyinyi lakini maneno naingilia huko yanatokea huko. Ukweli ndio ukweli. Sasa hivi mnafanya kazi jinsi mnavyojua. Mnafanya kazi nje ya maadili, nje ya utaratibu. Ndio. Wewe umesomeshwa vizuri sana. Unafahamu kabisa kwamba kumweka mtu mahabusu ni masaa 24. Baada ya hapo anapelekwa mahakamani. Leo unamweka mtu siku 3 masaa 70 na yuko ndani. Matokeo yake mimi napata lawama kutoka makao makuu. Why? Napigiwa simu, inakuwaje unamweka mtu siku 3? Naomba nikuulize swali. Inakuwaje sasa hivi unafanya kazi bila kunishirikisha mimi bosi wako? Mimi ndo mkuu wako wa kazi. Mimi ndo afande wako. Nashangaa. Unafanya kazi jinsi unavyojisikia. Unataka nijibu nini? Niambie, ni utendaji huu? Umesomeshwa vizuri, unakula hela nzuri, matokeo yake ndio haya. Nisikize kwa makini sana. Afande, nisikilize kwa makini sana. Sitokubali tena lawama. Sitokubali kubeba lawama za mtu. Nahitaji faili la Don hapa. Mr. Don, nahitaji faili lako haraka iwezekanavyo. Huwezi kufanya kazi jinsi unavyotaka wewe. Tunafanya kazi kimaadili.
Nakushukuru sana Mr. David.
Naomba usijali Mr. Don.
Japokuwa nimedhalilika lakini umejitahidi.
Tafadhali sana, hata mimi sikutarajia kitu kinya. Afande Vanilla. Sijui nikwambie vipi, labda nikwambie kwamba wale watuhumiwa wa kesi Mr. Don na wenzie wameachiwa huru. Upelelezi haujakamilika kwa sababu vielelezo viko proper, vimekaa. Kwa hiyo mheshimiwa hakimu ameamua kuachia. So chukua faili lako nenda kalifungia store, halina tena.
Ilivyo. Siku zote nakwambia nifanyeni kazi.
Sister vipi?
Salama, habari za hapa?
Salama, mbona uko hivyo?
Kawaida tu. Hebu niletee dawa zangu.
Hapana. Sawa. Sister, naona kama leo uko sawa kabisa.
Ni kweli Ulesta. Unajua katika maisha kuna mambo mengi sana.
Ndio.
Unaweza ukapanga mambo yako kwa ajili ya mafanikio, lakini kuna watu wanaweza kufurahisha kwa sababu ya mambo yao binafsi.
Ni kweli.
But anyway, mambo yangu mwenyewe ya kikazi, kwa hiyo achana nayo.
Ni kweli dada yangu, maana na mimi pia ninakumbuka wazazi wangu walipofariki, mfumo wangu wa maisha na mimi ulibadilika kabisa.
Nondo nondo ile nani chuma kile cha kufungia hapa na bolti zake njoo nazo.
Wewe hizo. Oya, fanyeni fasta jamani. Oya, pigeni kazi basi mashine ishe hiyo washikaji zangu bwana.
Haina tatizo. Wewe shosho. Unanyanyua kidogo au?
Au unarudi?
Kidogo.
Piga kazi wanangu maliza.
Kubwa kubwa. Leta tu.
Bwana mafundi matunda jamani.
Haraka haraka huko.
Oya, vipi tena babu?
Bwana biashara kaka mkubwa.
Au sio?
Hapa kuna maembe.
Ya ukweli?
Ya ukweli, maembe toka Tanga haya.
Wametukumbuka nini tupate matunda au sio?
Kazi na dawa bwana, au sio?
Sisi tunashukuru bwana kwa ukarimu.
200 maembe washikaji.
Sikia, mimi sitaki kusikia tena hiyo mashine labda na tatizo lingine lolote au sio bwana?
Haina tatizo, haina Haina tatizo, haina tatizo.
Kwa mimi mkubwa nakukubali bwana. Msema anatoka wapi haya?
Maembe toka Tanga haya bro.
Au sio?
Kama kawaida.
Nondo.
Wao kuwasha nao.
Bana wadau we, matunda washikaji niujisheni bana. Haina noma bro.
Oya, sikilizeni wanangu. Oya.
Maeneo ya nini huko ndani ndani huko.
Hebu pigeni kazi basi kwanza, pigeni kazi wanangu, matunda yako
Kama limao wapi bwana, wewe unanizingua
Pigeni basi, pigeni kazi. Mwana tunashukuru mwanangu, pamoja sana.
Bana wadau, nigeeni changu sasa, mshakula matunda kama kawaida na nini fresh.
Unasemaje?
Naomba
Nani basi hapo?
Hela?
Ah bro, biashara hii kaka.
Wewe nini wewe? Wewe mwanangu, wana hivi viembe viteke viteke utuuzie au sio?
Hata kama ungelitambua kwamba hajakomaa, usingenunua brother.
Acha hayo mambo bwana wewe, sio watu wa pwani tunakula embe zilizoiva.
Sasa mwanangu mchumvi kwa wapi?
Siara bwana. Hii biashara Kama
Siara kweli. Kaka. Ah, familia kwenu?
Na familia ndio.
Ah bwana. Vipi kwani mama yako mzima au mgonjwa?
Oya. Oya nisikilize.
Yaani mwanangu ungemleta mamako sasa hizo usingehangaika na biashara mtoto wa kiume.
Sasa
Umlete mwanangu. Hamna noma, yani tunapiga tunamaliza unapata hela fresh tu yani. Kuliko wewe unahangaika hangaika na matunda ya mtoto wa kiume.
Au sio?
Maana amekuwa kama mbuyu wa mazoezi.
Sikiliza bwana, heshima kitu cha bure bwana. Usinione kuja kufanya biashara namna hii.
Kwanza mimi linanasi hili.
Bigi inuka bigi.
Nimekuita hapa leo tupate moja moto moja baridi. Sawa? Na nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Hata mimi mwenyewe nimefurahi.
Na ningependa zaidi siku ya leo nishinde na wewe.
Shinde na mimi kutwa nzima?
Ndio.
Kivipi yani?
Tuondoke mimi na wewe kwenda nyumbani.
Hayo sio makubaliano yetu. Ulivyoniita umeniambia kwamba nije hapa tupate kama ulivyotoka kusema wewe moja moto moja baridi. Baada ya hapo tutarudi nyumbani. Sasa unavyoniambia kwamba tushinde kutwa nzima hapo inakuwaje?
Hapana, itabidi tuondoke tuelekee nyumbani kwa sababu nimetumia gharama nyingi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani usitake kuniambia chochote juu ya hilo.
Mimi naishi na mamangu. Wewe nitakaposhinda kutwa nzima nirudi nyumbani afu mamangu mimi atanielewa.
Tunaondoka sasa tunaenda nyumbani. Sasa swala nyumbani si mama atafanyaje, sihitaji kusikia, tuondoke.
Haitawezekana.
Tuondoke.
Sio ni siku zingi, naomba uniache.
Twende tuondoke.
Naomba uniache.
Nakwambia nitakuharibu.
Yaani hata kama lakini naomba uniache.
Tuondoke.
Siwezi kukuacha. Mimi siwezi kwenda, nimeshakwambia siwezi kwenda.
Nakubadilikia sasa hivi.
Nibadilikie tu sawa, lakini mimi nilichokwambia naomba uniache.
Hebu tuondoke.
Niache, nimekwambia naomba uniache.
Nitakuharibu. Tuondoke.
Naomba uniache, nimekwambia niache. Niache, sio ondoke, niache.
Baba, hii sio sehemu ya kupigania riba.
Hebu sogea huko. Ona ingilia mambo.
Niache.
Wewe sikiliza, wewe mbuzi.
Sikiliza.
Na kuongeza ufupi wako mara mbili.
Hata kama ukafanya hivyo, hii sio sehemu ya kugombania.
Wewe ni mfupi sana. Na kuongeza ufupi wako mara mbili. Unanijua vizuri.
Hata kama ukafanya hivyo, hii sio sehemu ya sikujui na sihitaji kujua.
Unanijua vizuri mimi wewe.
Hii sio
Wewe mbuzi sogea hapo.
Niache.